Kutoka kipande cha Davis Corner Tandika jijini Dar es Salaam, Gatu the Diesel, that's my name. Leo tumetembelea hapa na of course leo ni birthday kubwa kabisa ya moja kati ya watu ambao wanamfanya Gabbie Mtanzania, host wa Global TV na Global Radio, aendelee kung'aa, aendelee kushine. Of course anaitwa Mrs. Farida Gabbie au vipi bwana? Ni birthday party yake, mama la mama, na tumepata bahati ya kupigana story kujua nini ambacho kinaendelea au vipi bwana? Huyu hapa Mrs. Gabbie Mtanzania. Madam, habari yako?
Salama, kwema kabisa.
Kwema? Kwa mtu ambaye pengine anakutazama kwa mara ya kwanza, unaweza kumwambia unaitwa nani?
Naitwa Farida ila maarufu sana kama Farida Gabbie.
Okay. Leo ni birthday yako. Umetimiza miaka mingapi?
Nimetimiza miaka 38.
Oh. Hongera sana.
Asante.
Okay. Wewe ni moja kati ya mtu ambaye unampa furaha Gabbie Mtanzania, moja kati ya watangazaji wakubwa ambao wanahudumu kwa muda mrefu Global TV lakini pia Global Radio. Mtu angetamani kufahamu labda ni kitu gani ambacho kimekuunganisha wewe na Gabbie na story gani kwa ufupi sana ambao unaweza ukatupa ambayo inaweza ikawa ni interesting sana wakati unakutana na Gabbie kwa mara ya kwanza.
Okay. Ilikuwa kama tu Mungu tu alinipangia hiyo siku. Tulikutana somewhere, wao wako na kazi, kipindi hiko Gabbie ni DJ. Kuna sehemu wakawa walikuwa wanafanya kazi, hiyo ni miaka 18 iliyopita. Akaniona kwa sababu ilikuwa ni sehemu ya vibe, vitu vilikuwa vingi hiyo sehemu, yani kulikuwa kuna party fulani hivi. Kwa hiyo akaniona kwa mbali wakati yuko juu ana host, jicho lake liligonga kwangu. Okay. Hapo ndo alipoamua baadaye kunifuata na kuniapproach, na safari ya mapenzi yetu ndo ilipoanzia.
Okay. Kwa sasa hivi upo kwenye ndoa kwa muda gani?
Almost miaka 18.
Oh.
Yes.
Hongera sana.
Asante.
Miaka 18 sio kitoto.
Kabisa kabisa. Yes.
Ni changamoto gani ambayo kubwa zaidi ulishawahi kupitia kwenye ndoa yako, like kwamba usingekaza basi pengine sasa hivi msingekuwa pamoja?
Changamoto zipo. Mume wangu kazi yake ni ngumu sana. Mume wangu ni DJs, mume wangu ni MCs. Kwa hiyo unakuta watu wanawake tuseme, yani sijui kwa nini wanachanganyikiwa na ma DJ na ma MC, sijui ni kitu gani. Lakini sitaki kuhadisia sana au kuelezea mengi, ila changamoto tumepitia, lakini nashukuru Mungu nimezivuka fresh mpaka hapa tulipofikia. Yes.
Miaka 18 kwenye ndoa ni kitu kikubwa sana. Pengine unadhani labda ni kitu gani ambacho kimewaunganisha zaidi nyinyi miaka 18 kwenye ndoa mpaka sasa hivi hapa ambapo mlipo?
Kikubwa nafikiri ni watoto. Maana Mwenyezi Mungu ametujalia tuna watoto wawili, wa kiume na wa kike, na watoto wenye akili. Kwa hiyo kikubwa pia ni watoto. Watoto wetu wana akili sana, wako very smart, yani hawahitaji wazazi wao wagombane. Yani zikitokea changamoto huwaga watoto wetu ndo wako mbele kusababisha kusitokee changamoto ya kuja kutengana. Baina ya wazazi na watoto. Maana tukishatengana unakuta mtoto anabaki labda kwa mama au kwa baba. Kwa hiyo kuna mzazi mmoja anakosa ile nafasi ya kulea watoto. Kwa hiyo najivunia watoto wangu kwa sababu pia ni ambao wanatushika mkono mpaka hapa tulipofikia. Yes.
Kuna mmoja kati ya mtu ambaye anaweza pia akawa anajiuliza, Farida Gabbie kwa maana ya Mrs. Gabbie yupo kwenye ndoa zaidi ya miaka 18 sasa hivi. Gabbie ni star mkubwa, anafahamika sana Tanzania na sehemu mbalimbali. Kumekuwa na changamoto sana ya watu kudumu kwenye ndoa hasa mastaa. Unaweza ukawaambia nini ama ukawashauri nini watu ambao pengine wapo kwenye ndoa na pengine wanapitia changamoto sana ambazo wewe inaonekana kama umezimudu na kuendelea kuhost ndoa yako mpaka sasa hivi miaka 18?
Okay. Cha msingi ni kukubali tu kazi ya mwenzako. Yaani mfano mimi nimemkuta mume wangu yupo kwenye kazi ya MC na DJ pia, lakini niliamua kumkubali kulingana na kazi yake. Na maana nilikuwa najua kuna changamoto tena kubwa sana, lakini nilizikubali zile changamoto napambana nazo. Kwa hiyo nawashauri hata wenzangu ambao watu wao kama hivyo ni mastaa, labda ma DJ au wasanii wa music, Kuigiza, wakubali kazi za waume zao au wake zao. Ukishakubali tu kwanza kazi ya mwenzako, basi iko kitu cha kwanza kinakuweka kwenye mstari mzuri sana. Kingine uvumilivu. Yes, changamoto ni nyingi sana, kwa hiyo tunahitaji kuvumilia. Unakuta mume sometimes anarudi nyumbani saa 11 alfajiri, saa 12 asubuhi. Unatamani ushauti, ugombane, ufanyaje, lakini unarudi nyuma. Hii ni kazi yake tena ambayo nimemkuta nayo, sio ameanza akiwa na mimi, nimemkuta nayo. Kwa hiyo nashukuru Mungu, najizuia kwa hilo, natulia, naongea na mume wangu, tunaelewana, basi siku zinasonga. Yes.
Mara nyingi ni neno gani ambalo waga unalitumia ikitokea labda mmetofautiana kwa namna moja au nyingine?
Sisi tuseme na mume wangu, kitu kikubwa ambacho kimesababisha pia kutuweka mpaka leo ni neno moja, nisamee. Yaani kishajua mume wangu kanikosea au akishajua mke wake kanikosea, yaani ni watu wepesi sana kujishusha, kuomba samahani. Yaani kama mume wangu ni mtu mrahisi sana, yani kuomba samahani, huwaga hapendi fujo, hapendi matatizo. Kwa hiyo kama mume akishakwambia nisamee mke wangu, nisamee, kwanza unajisikia yani kweli mpaka mume anakuomba msamaha, yani ameshagundua kosa lake. Kwa hiyo iko nahisi ni kitu kikubwa sana, yani neno nisamee limetawala sana kwenye maisha yetu. Na ndio kitu ambacho pia kinasababisha tumefikia mpaka leo. Yes.
Kitu cha mwisho ambacho ningependa kukuuliza, wakati mnachumbiana ni neno gani ambalo alikwambia Gabi Mtanzania likakushawishi mpaka ukaingia kwenye mahusiano ambalo mpaka leo unalikumbuka?
Neno lake kubwa lilikuwa tu kwa sababu aliniona tu ghafla, yeye yuko juu stejini, mimi niko chini. Ni enzi hizo muda mrefu sana, enzi hizo muda mrefu. Kwa hiyo yuko juu, ilikuwa tu same party fulani ya camp miaka hiyo wenyewe. Watu 2000 hawezi kuijua hiyo. Sisi ndo tunaijua. Kwa hiyo aliniona tu, jicho lake liligonga, kwa hiyo alivyoniona akanifuata, nimekuona mbali, yani niko juu lakini jicho langu limelenga kwako. Kwa hiyo nimetokea tu ghafla kukupenda. Na mimi nikaona sio shida kwa sababu hapa tuko wengi, lakini mbona ameniona mimi? Kwa hiyo neno lake la kwanza lilikuwa nimekupenda, yani nimekuona kule juu lakini ghafla nikajikuta nilivyokuona tu nikajikuta niko tofauti. Kwa hiyo neno lake kubwa lilikuwa tu yani nimetokea kukupenda ghafla. Yes.
Mwambie neno lolote leo siku yako ya kuzaliwa.
Neno langu ambalo naweza nikamwambia mume wangu, nampenda sana. Sana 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 sana. Yeye ni mwana, yani kwanza ni mwanaume wangu ambaye tumepitia changamoto nyingi sana tukiwa pamoja. Unajua mimi nilipatwa na matatizo mwanzoni kabisa kipindi cha mahusiano yetu, nilifiwa na mamangu, lakini mume wangu alikuwa ndio mtu wa kunipa faraja, wa kunipa moyo. Yaani yeye ndo alisababisha mimi nisimame tena, kwa sababu nilihisi kama maisha yangu, kwa sababu tulikuwa tuna mambo mengi na malengo mengi na mamangu yakakatika ghafla. Lakini nashukuru Mungu, mwanaume nilikuwa naye alikuja akanituliza, akaniambia tulia, mimi nipo kwa ajili yako na chochote mimi niko tayari kufanya chochote. Na namshukuru sana Mungu, nimepata mume bora, mume ambaye ananijali, ananipenda, anapenda familia yake. Yaani Gabi ni mtu wa mambo mambo. Sijui unanielewa. Lakini kitu chake cha kwanza kwenye maisha yake ni familia. Iko ndo kitu ambacho kinanifanya nizidi kumpenda kila siku za maisha yangu. Kwa hiyo namwambia nampenda sana mume wangu sana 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 kuliko kitu chochote. Yes.
Neno moja kuhusu Global TV.
Kwanza niwashukuru sana Global TV. Tumetoka mbali sana. Unajua kuna kipindi mpaka nilikuwa naambia mume wangu, Global si nini nini? Yaani nilikuwa mwanzoni nahisi ni sehemu ambayo kama inampotezea muda. Sijui unanielewa. Lakini siku zilivyokuwa zinazidi kwenda, mume wangu akaniambia, mke wangu niache, kuna kitu nakitafuta. Kuna kitu na wewe nipe tu baraka zako. Kuna kitu nakitafuta na utakuja kuona. Unajua mume wangu ni mtu ambaye yani sio niseme Mungu tu kampa iko kitu cha kuona mbali. Yaani anaweza akahisi hii sehemu sawa nita haso sana. Yaani utaona kama anapoteza muda, lakini ipo siku tutaona faida yake. Na kweli sasa hivi naona faida yake kiukweli. Niwapongeze sana Global. Umempa jina mume wangu. Sasa hivi mume wangu ana connection nyingi sana, lakini yote kupitia Global TV, Global Radio.
Kwa hiyo niwashukuru sana Global, wamemsababisha mume wangu saizi tupate connection nyingi, tunaishi, mke wake napendeza the way unavyoniona. Hii yote kwa sababu ya Global TV, Global Radio. Kwa hiyo nawashukuru sana Global TV. Yes.
Asante sana.
Asante.
Kwa maendeleo ya sekta ya utalii na huduma za hoteli nchini, Parrot Hotel iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha ni fahari ya Tanzania. Ina bwawa la kisasa la kuogelea na kupumzika kwa watu wa rika zote, mapokezi yenye ubora. Hapa utapata kahawa safi na vinywaji baridi vya kila aina, lifti za kisasa za kupeleka kwenye floor 13 zenye vyumba zaidi ya 100, vyumba vya kulala vyenye mazingira salama na tulivu, vyenye joto la upendo na baridi ya starehe, kumbi za mikutano zenye vifaa vya kisasa, mazungumzo ya kitaifa na kimataifa, sehemu nadhifu ya chakula yenye kuleta hamu, vyakula vyenye viwango vya ubora wa afya. Baada ya uchovu wa kutwa nzima, kuna baa ya kipekee kwa jioni yako ya kukumbukwa. Karibu Parrot Hotel kuonja ladha mpya ya maisha.